Dozen Selection.
Sikuzungumzia kuhusiana na swala la Wasafi, yani kwamba eti Mbosso kwa sababu yuko Wasafi ameshindwa kuwa Wasafi. Mbosso ilikuwa pia ni sababu nyingine kunifanya mimi niwe Wasafi, kwa sababu pia mimi najua wakati ya Moto Bendi kila mtu anaenda kufanya harakati zake. Unajua Beka ni asili alikuwa na kwanza kupata uongozi, Beka alikuwa wa pili kupata uongozi, lakini mimi sikuwa nimepata uongozi, Mbosso hakuwa na uongozi. Kwa hiyo sasa ahadi ambayo tulikuwa tumewekeana mimi na Mbosso kwamba popote tutakapoenda, yani awe niwe mimi awe yeye, popote atakapoingia lazima mimi niwepo, au popote nitakapoingia lazima yeye awepo. Yaani ndio ilikuwa makubaliano yetu mimi na Mbosso tu, yaani kwamba ndugu yangu tumebaki wenyewe tunafanyaje? Kwa sababu yeye pia hakuwa naamini kama bendi ingeweza kuanguka, hata mimi pia sikuwa naamini. Kwa hiyo sasa makubaliano yetu yalikuwa sasa kama ya damu kwamba ndugu yangu tunafanyaje bwana, yaani nakwambiaje, nielewe kwanza mtangazaji, mimi na Mbosso ndo alikuwa wa mwisho kupata watu ambao hawakuweza kufanyaje, hawakuweza kufanya nao kazi. Sawa, ndugu zetu walikuwa wa kwanza, yani wao alianza Sea akaja Beka, baadaye imeenda yeye Mbosso akaniambia bwana, bana ni kuna jambo kama nahisi kama linakuja. Nikamwambia wapi? Ngoja lakini nitakuelezea. Baadaye akakutana na Rayvanny akaenda akamtengenezea mazingira safi, akaenda. So nikawa nimebaki mimi, nikamwambia nafanya bana, mimi nakutengenezea mazingira huko. Sasa kuna swala moja ambalo kwa nini sasa hapo tunakuja kuzungumza kwenye hilo swala la mafali, wakati mwingine nasema mimi nilipata changamoto moja. Nyumba ambayo tulikuwa tunaishi wote wa kwa sababu sasa ilipotoka tukawa tuko watatu, kama mimi, Beka na Mbosso. Baadaye Beka naye akawa amebaki, lakini Mbosso alipotoka pale akaenda amepangiwa Sinza. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na Beka pale. Sasa mimi kidogo nilikuwa na familia kangu pale kwa sababu nyumba kubwa, na Beka alikuwa na familia yake. Sasa kuna vijana wengine. Mimi Beka alipopata uongozi akawa sasa anahitaji kwa yeye alipata uongozi wa pili, lakini hakuwa amehama ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa. Akasema bwana mimi akanambia natakiwa kuhama. Kwa hiyo mimi nikaja kupata, nikamwambia unataka kuhama vipi? Ah, mimi bado nishapata uongozi. Nikamwambia sawa. Lini? Ndio naika mipango. Sasa wakati nasema naika mipango, kuna mtu akawa ameniambia bwana tayari ameshachukuliwa kila kitu, yani vya kwenye nyumba nyingine, yani vitu vya ndani nini, kwa hiyo anaweza kaondoka muda wote. Lakini akawa ameniambia baadaye, akaniambia bwana mimi nataka niondoke. Nikamwambia sasa usiondoke kwa sababu bado sijapata hela ya kodi. Usiondoke. Yani itabidi sasa mimi nijue mimi na fight vipi kwa sababu mimi bado sijapata uongozi. Kwa hiyo ina maana hii nyumba ambayo tulikuwa tunatakiwa yeye anatakiwa ahame, ilikuwa kuna kipengele cha rent pale. Kwa nikamwambia usiondoke, nisubiri kwanza mimi niweze nikafanye mpango kwanza huko mkoani, niende hata kwa wiki moja tu. Najua nikipiga zangu chakatu chaka zile nitarudi hapa nita clear. Akaniambia basi haina shida. Nikamwambia ukiondoka hapa familia yangu itapata tabu. Usiondoke ndugu yangu, subiri. Ili nikirudi na wewe ndio uhame kwa sababu hospitali ushapata kila kitu, nimeshapata kila kitu. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa nimesafiri. Wakati naenda mkoani napiganisha huku na huku, ndugu yangu akawa ameondoka. Sasa nakuja kumpa taarifa, bwana ndo anaondoka usiku huu hapa. Anaenda wapi? Kwa hiyo sikutaka nipige tena simu. Nikasema ngoja kwanza ni fight nione. Wakati naendelea kufight, mwenye nyumba alipokuja bwana, kaona bwana kuna ndugu zangu tu bwana, familia yangu tumebaki, lakini sasa hakuna mtu mwingine. Afadhali ingekuwa mmoja wetu kata sisi asingeweza kuweza kuleta complaint yote. Lakini japokuwa alikuwa anadai rent yake. Kwa alivyoona kuna wengine tu wamebaki, hakuna sisi, akaona aha, sasa ngoja basi nifanye. Bwana ondokeni. Ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo ikafika kipindi akawaleta wapangaji wengine kwenye nyumba ile ile. Ingawaje kulikuwa kuna watu wangu mle ndani. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia ndugu yangu mbona umeondoka? Yaani kitendo cha kuondoka wewe pale wanaanza kusumbuliwa ndugu zangu pale, familia yangu inasumbuliwa pale, tunafanyaje? Sasa hapo sisi tunafanyaje? Sasa nikaona kwa sababu nilimwambia siondoke, nilikuwa najua nini kitatokea endapo akiondoka. Kwa hiyo nikaona aha, sawa. Maana yake sasa hatukuwa tunastahili labda kukaa sehemu moja pia. Na ndio maana yeye aliona ni sahihi kuanza kuondoka kwa mapema. Na alivyoondoka sasa ikawa ni shida. Eh bana, ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini nilifight, nijua na fight vipi mpaka familia yangu iweze kutoka, iweze kufanya kupata maisha mengine. Nilipambana, niliweza kuanguka, kufanyaje huko. Niliweza kupata mashida mengi sana huko mkoani, lakini ilichukua muda mrefu. Lakini muda mrefu wangu uliweza kuzaa matunda. Baadaye nikaihamisha familia yangu, nikaiweka sehemu nyingine, nikasafiri, nikasema hapa nafanyaje? Nikang'ang'ana, maana bado hata sehemu yenyewe nilipoenda pia ilikuwa kuna changamoto vile vile. Nafanyaje mradi niweze kuchomoka hapa?